Yes bana, ni Agosti 11 mwaka 2023. Tunatambua kabisa kwamba tunaadhimisha miaka 50 ya utamaduni wa hip hop duniani. Tunasema kwamba ni happy 50 years anniversary of hip hop, au sio? Tuna celebrate hip hop hapa ndani live kabisa ndani ya VOT Media kwenye kipindi cha Drop Bars, ama ni aje? Big shout out pia kwa wanangu Allen Sniper pamoja na MD6 Mtakatifu wapo nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba masuala yanaenda tu sawa, lakini big shout out pia kwa mwanetu hapa ambaye anaitwa Joe CX, au sio?
Yeah.
Joe CX kutoka pande fulani hivi za Buswelu, unaweza kumuita Jonathan Becker pia. Mwana hip hop tupo naye hapa ndani. Imekuwa blessings mzee wangu kuweza kuhudhuria siku ya, yani kuweza kuhudhuria Drop Bars afu ni siku ya Hip Hop Day, au sio?
Yeah. Yeah.
Bana, ni kitu fulani ambacho kimekaa kinyamwezi sana, lakini sambamba na hilo tunasema pia big shout out kwa Mexico Taze Singa Singa OG kutoka pande fulani hivi za Msasani, Dar es Salaam.
Good Friday.
Mwanetu pia amezaliwa siku ya leo, amekuwa blessed sana, amezaliwa siku ya hip hop. Hip hop inatimiza miaka 50, alafu Mexico Tez pia yuko pale ametimiza miaka kadhaa pia ya kuzaliwa kwake. Lakini sambamba na hilo pia lazima tutoe shout out kwa DJ Cool Hawk, mwanadada pia au mwanamama this time Cindy Campbell, lakini pia na kina Grandmaster Flash, Grandmaster Theodori pamoja na pioneers wengine wote ambao walikuwepo kule New York City kuhakikisha kwamba utamaduni huu umeweza kuspread all over the world, ama ni aje? Lakini pia kibongobongo tutakuwa ni wachoyo wa fadhila tusipotoa pia credits, au sio? Pamoja na much love, pamoja na respect kwa pioneers, ma legend, ama ni aje?
Yeah, for sure, bro.
Kuna wengine wamefariki, lakini kuna wengine bado tupo nao mpaka this time around. Big shout out kwao pia. Big shout out kwa Hard Blasters crew wote ambao walikuwepo pale, lakini pia big shout out kwa Kwanza Unit, big shout out kwa Universal Corner, big shout out kwa kikosi cha Mizinga, big shout out kwa Wateule TMK, BOB Micharazo, Weusi, Expressers, Watengwa, East Zoo, East Coast Team, lakini pia big shout out kwa timu zote ambazo zilikuwepo zinafanya muziki kipindi cha nyuma. Tunatambua kabisa kwamba Bongo Flava ilikuja baada ya hip hop kuingia hapa nchini kwetu Tanzania, ama ni aje? Na hayo makundi yote ambayo nimeyataja hapo ni makundi ya hip hop but by that time, ama ni aje?
Yeah, ni kweli. Yeah.
Lakini pia this time tunayo pia makundi ya watunza misingi. Big shout out kwao, big shout out kwa Makanta, big shout out kwa wabunifu kutoka Rock City Mwanza, big shout out kwa Vuja Jasho all the way from Rock City Mwanza, big shout out kwa Kikosi Kazi kutoka Dar es Salaam, big shout out kwa Kinasawazi kutoka Mbeya, big shout out kwa Dom Down Creek DDC kutoka pande fulani za mjini Dodoma pale. Big shout out kwa South City Huru kutoka pande fulani hivi za Southern Highlands huko Songea Songea, ama ni aje?
Yeah.
Wanetu pia wanaendeleza gurudumu la hip hop afu too fresh. Lakini big shout out pia kwa ma DJ wote ambao wanaendeleza tu harakati za hapa na pale. Tunatambua pia DJing ni moja ya nguzo ya hip hop, ama ni aje?
Yeah, kweli bro.
Lakini pia big shout out kwa watunza misingi wote. Big shout out kwako wewe ambao unatutazama na unapenda kutazama nini, unapenda kutazama hip hop kupitia Drop Bars ya VOT Media. Mimi ni Mausha Prasa, nipo na mwanangu hapa ambaye anaitwa Joe CX, ama ni aje? Tupo kwa ajili tu ya kupiga story mbili tatu alafu kukamilisha ile michano ya Drop Bars.
Yeah.
Eh bana Joe, leo ni miaka 50 ya hip hop.
Yeah.
Lazima tutoe appreciation kwanza kwa wazee wetu ambao wametangulia, kwa mabrother ambao wanaendelea kufanya, alafu appreciation pia kwa sisi ambao tunaendelea kuendeleza kufanya, si ndio?
Yeah. Kufanya. Yeah.
Inspiration ya hicho ambacho nakifanya inatoka kwa nani mzee?
Siwezi nikasema kwamba nimekuwa inspired na mtu mmoja, itakuwa ni uongo, kwa sababu nilianza way back kidogo darasa la sita.
Oje. Oje.
So kipindi kile nilikuwa namsikiliza sana Langa Kileo, rest in peace to the legend.
Oje.
Nimemsikiliza sana Langa Kileo, nimemsikiliza Prof Jeezy, yeah, nimemsikiliza sana Young Killer.
Wametulinga. Oje.
Naweza nikasema kwamba hao ndo walionifanya mimi nikawa inspired, lakini streetwise nakumbuka kipindi kile kona ya Bwiru pale kulikuwa kuna kitu Gogovino kama unaijua ile.
Oje. Gugovino naipata kilinge hicho.
Yeah, wakina Silabi, wakina Koyo MC, yeah, those guys walini inspire sana bro.
Yeah. Oje. E bana, much much love and respect ziende kwao, si ndio?
Yeah. Yeah, kweli.
Lakini kwenye hii miaka 50 ya hip hop duniani, historia inatuambia kwamba hip hop ipo kwa ajili ya kuspread love, peace, unity pamoja na joy, kwa maana ya kwamba unakuwa na upendo, lakini unakuwa na amani, unakuwa na umoja pamoja na mshikamano, lakini ukiwa unadumisha ile furaha.
Yeah.
Unajivunia nini kwenye hip hop wewe kama mwana hip hop?
Kitu kikubwa nachojivunia mimi kwenye hip hop ni respect.
Oje.
Before, kabla sijaingia kwenye industry,
Oje.
Respect ilikuwa ni ya kawaida sana, lakini siku hizi ninavyozidi kuwa nafanya hivi vitu nahisi vinakuwa vina inspire sana watu. So kupitia kazi zangu nazokuwa nazitoa watu wanakuwa inspired, wananipa respect.
Oje.
Sometimes pia naweza nikawa na shida ndogo ndogo ambazo kwa binadamu hazikwepeki. Naweza nikampigia tu mwanangu, yo bro na shida.
Oje.
Chap tu ananiwekea mazingira. Hiyo yote ni kwa sababu ya hip hop. So hip hop is love and love is hip hop.
Oje, hip hop imeanzia Marekani. By the way, siku ya jana pia mwanetu 50 Cent, Brother Sumuni, alikuwa na celebrate miaka 20 ya albamu yake ambayo inaitwa Get Rich or Die Trying, au sio?
Yeah.
Lakini kwenye tamasha lile pale alimwalika rapper pia mkubwa sana ambaye anaitwa J. Cole. J. Cole baada ya kuhudhuria jukwani pale alifunguka na kusema kwamba Get Rich or Die Trying ni moja ya album bora kwa kutokea duniani, huku akisema kwamba inaweza ikawa ni bora kuliko hata ile Thriller ya kwake MJ Michael Jackson.
Die trying.
Imeibua mjadala mkubwa sana, lakini kibongobongo pia tumeona maoni ya baadhi ya wadau, au sio? Kuna mwanetu Mwana FA amesema naungana moja kwa moja na J. Cole. Joe Makini likewise pia amesema kwamba anaungana mkono na J. Cole, lakini kuna mwanetu mtunza misingi anaitwa Lugombo, ye design fulani hivi kama ameikataa hivi hiyo Get Rich or Die Trying, kwa maana ya kwamba anasema kwamba ilikuwa ina insist vitu kama vile matumizi ya gun, ndio, na vitu vingine kama hivyo.
Die trying. Gangster shit.
Kwa kweli wewe unatazama vipi?
As a rapper, lazima ni stay on the side of hip hop.
Oje.
Umeona? Get Rich or Die Trying. Yani hiyo hilo jina tu lenyewe la album linakupa inspiration kama kijana kwamba inabidi upambane, yani upambane hadi iwezekane, yani ikiwezekana bwana kufa kabisa.
Oje. Oje.
Yeah. Ila umepambana, umekileta kile ambacho ulikipambania.
Okay?
Yeah.
Lakini kwa sababu MC anakuwa anatuma message kwenye jamii, jamii inajifunza kupitia MC ambaye ndio kioo cha jamii, sio? Hiyo kutaja matumizi ya gun kwa namna moja ama nyingine unakuwa sio kama ni upotoshaji fulani hivi kwenye jamii, au unakuwa umewaacha na kitu gani sasa hapo wanakuwa wanakusikiliza?
Mi naamini bro katika kitu kimoja.
Yeah.
Sikiliza vitu lakini sio kila kitu lazima ukifanye.
Oh yeah.
Si ndio? Tamaduni zetu sisi za Kitanzania jinsi tulivyolelewa au Kiafrika in general, masuala ya bunduki and stuff like that, ni hatudeal nazo sana.
Oh yeah. Yeah.
Lakini tamaduni zao kule na jinsi walivyozoea vile, I think ni vibaya, lakini kuuana uana kisa mambo ya riziki bwana, tumwachie tu Mungu awe anatupa kwa wakati, lakini sio vizuri.
Oh yeah. Au sio?
Yeah.
Inspiration kwako wewe Joe imetoka kwa watu wengi sana. Langa, rest in peace, Professor Jize, Young Killer Msodoki, lakini ki street kama ulivyosema Igogovinu, yani ili kumotivate kufanya hicho ambacho unakifanya.
Yeah. Yeah. Sana. Sana.
Kutokuwepo kwa Igogovinu labda na vilinge vingine vyovyote vile hapa Raxeri Mwanza, yani wewe unaichukuliaje hali hiyo, lakini inakukata vipi yani kwenye hicho ambacho unakifanya?
Kutokuwepo kwa vilinge hapa Rock City bro, kiukweli inakata. Kwa sababu gani? Kuna machalii kibao wanatamani sana kufanya hip hop. Na hip hop kama unavyojua ni misingi ambayo misingi hiyo inahitaji uwe na mabrother ambao watakuinspire wewe, kukuonesha wewe njia.
Oje. Oje.
This time around tumeona watu wengi tunajifunza vitu kupitia social networks.
Oje.
Lakini kuna mtoto mdogo anapenda rap, aende wapi bro kama hamna vilinge? Ina maana akienda kwenye kilinge pale akaona maninja wanavokunja, atakuwa inspired zaidi, atafata misingi.
Oje. Yeah. Kwa hiyo design fulani hivi kama inatulostisha hivi.
Inakata sana, inakata sana.
Nini kifanyike mzee wangu?
Nini kifanyike? Ni nyie media kusupport hivyo vitu.
Oje.
Mnaweka sehemu tofauti tofauti, mnaandaa matamasha yatakayokutanisha vijana kama sisi na wengine huko sehemu tofauti tofauti, wanaua hivyo yani mji unachangamka kidogo.
Wakati sisi media, wakati huo si media tunakuwa.